Halo. Naam. Nzuri bwana. Habari ya Iringa? Ah, basi nivumilie kidogo kama dakika 10 hivi. Sawa, nivumilie. Ndo. Wewe umekuja lini?
Nimekuja alfajiri, nimekuja kutoka usiku na nimefika hapa saa 12.
Saa 12 asubuhi. Maendeleo yako yakoje?
Namshukuru Mungu. Ile wiki ya kwanza ile nilikuja nilifika hapo hivyo muda saa 12 nikaja nikafika kwa bwana mdogo nyumbani kwake, maana anaishi nyumba ya kupanga, chumba cha jirani akawa kinaungua, nikaenda kutoa support. Nikajikuta mimi ndo naungua. Niliungua mguu, unaona ukiangalia vidole vyangu vya kaenda pale Mwananyamala wakachubua, kwa hiyo nikashindwa kufika kabisa huko.
Ah, okay.
Sababu walichuna, inabidi wachune ngozi ili kwa sababu nilikuwa hasina malengelenge. Kwa hiyo walikuwa walivyoona kumekuwa kwekundu akabidi wachune. Sasa nikashindwa kutembea kabisa. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu niko sawa sasa.
Okay. Kwa hiyo nakurejea, unarejea leo, kesho au bado upo?
Actually kama na cheki tu nimekuja kwa ajili ya vipimo tu, ila hata kama ikiwezekana kesho jioni naweza nikaondoka. Kwa ajili ya majukumu yangu ya kawaida.
Usafiri na sikukuu hizi si inakuwa shida au hakuna?
Ipo kutoka kule kuja huku gari zipo, lakini ile nauli inapanda. Ila wanachodai kutoka huku kwenda huku kaskazini kutakuwa mtihani.
Ndio bwana mtihani. Nauli sasa hivi imekuwa shilingi ngapi?
Kutoka Arusha jana nimekuja kwa shilingi, ipo inategemea na gari. Mimi nimekuja na kwa shilingi 42,000.
42.
Lakini BM na Kilimanjaro na Budi 50,000.
No. Kilimanjaro. Kitu kingine kipi ambacho kilikuwa kinakuletea shida katika afya yako na Bado ni changamoto au sio changamoto tena?
Ndio, kwa sasa hivi kifua tu. Sasa nadhani kifua, nadhani watu wote wanaugua kifua na tonsils.
Sababu ya hali ya hewa.
Maana kila mtu anamsikia anakohoa, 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 anakohoa. Kwa tonsils na hiyo tonsils na kifua ndio changamoto kwa afya yangu kwa sasa. Na kingine chakula pia, wakati wa kula, yani kuanza kutumia ule uji, chakula nani choo kinakuwa kigumu sana. Sijajua labda ni sababu ya ule unga au ni
Na maji ulikuwa unakunywa kiasi gani?
Maji na no, inakuwa sio mengi sana, kawaida.
Kiasi gani?
Kwa ajili labda 1 lita, lita 1 kwa siku.
Kwa sababu ya baridi kule, kwa sababu ya Ndani ya matumizi ya dawa, dawa umetumia muda gani?
Karibu siku zote, yaani isipokuwa jana wakati tunaondoka, hiyo ya uji ndio ilikuwa imeishia, ndio ya chai jana jioni sikunywa, lakini almost karibu siku zote nilikuwa natumia.
Kwa dawa unamaliza lini? Au umemaliza lini?
Ya ile ya kuweka kwenye uji ndio imeisha, lakini hii nyingine ya kwenye chai bado ninayo, inaweza ikafika siku 5 mpaka 10 mbele.
5 mpaka 10.
Ndio,
Okay, sasa nisikilize kidogo.
ndio.
Kuanzia kesho inabidi utumie mara moja, saa 12 asubuhi maji lita 1, saa 1 asubuhi chaminti, saa 2 4A9, saa 3 4A5 hadi kesho tena.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa mara moja kwa muda wa miezi 2 au 3. Sasa baada ya hapo nikipata majibu kama ya leo, mimi nawe tutakuwa tumeachana. Sio nimeeleweka au?
Yaani nitumie ile ya chai tu, si ndio umeniambia? Au sijaelewa?
Yaani ulikuwa unatumia 3 au times per day.
Ile ya chai nilikuwa na moja.
Sasa hivi anakuambia utumie mara moja moja.
Nilikuwa natumia mara tatu. Ile chai ya saa 3 kwa kunywa saa 3, saa 9 na saa 3 usiku. Alafu kuna ile ya saa 1 tu asubuhi. Ile ambayo ni kwa ajili ya chai kali sana. Ile chai nilikuwa nakunywa mara moja tu kwa siku.
Ndio maana nakwambia hauko mbali kidogo.
Ndio. Sawa.
Saa 12 asubuhi unakunywa maji lita 1.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Saa 1 kamili unakunywa chaminti.
Sawa.
Saa 2 4A9.
Sawa.
Saa 3 4A5.
Okay.
Inakomea hapo mpaka kesho muda kama ule.
Tena muda kama huu. Okay.
Sasa kuandikia utakumbuka.
Nitakumbuka. Nitakumbuka.
Kwa hiyo mimi leo sikutambui kama ni positive. Kwa hiyo nitakucheki baada ya miezi 2 au 3. Ikiwa umesoma mstari mmoja, basi mimi na wewe tumeagana.